Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Bible Study ambao leo tutajifunza somo linaitwa faida 4 za kumjua Mungu. Tutajifunza faida 4 za kumjua Mungu. Biblia imekuwa wazi sana katika hili kutuonyesha faida za kumjua Mungu. Na sisi kama Wakristo ni muhimu sana tukatambua ni faida gani za kumjua Mungu, kwa sababu ni lazima tumfahamu Mungu, tumjue kwa undani, tumjue zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo kabla ya kuangalia faida hizi, lazima tuangalie, tumjue kwanza Mungu ni nani. Bila kuangalia kabla ya kutazama faida hizi, lazima tuangalie tumjue huyu Mungu. Na Mungu tunamjuaje? Mungu, kuna njia za kumfahamu Mungu. Kuna njia za kumfahamu Mungu. Njia za kumfahamu Mungu, njia mojawapo ya kumfahamu Mungu, tunamjua Mungu kupitia neno lake. Tunamfahamu Mungu kwa neno lake. That's the key, that's the point. Kwamba tunamfahamu Mungu kwa neno lake. Okay. Katika neno la Mungu kuna siri nyingi sana ambazo zimejificha ndani ya neno la Mungu. Siri nyingi mno ambazo zimejificha. Kwa ndani ya hilo neno, tunapokuwa tunasoma neno, tunapokuwa tuna study ili neno, tunasoma Mwanzo, ni Mungu anajifunua kwetu. Tunasoma Kutoka, ni Mungu anajifunua kwetu. Tunasoma Mathayo, ni Mungu anajifunua kwetu. Tunasoma Ufunuo, ni Mungu anajifunua kwetu. Tunasoma Luka, Mungu anajifunua kwetu. Kwa kila kitabu ambacho unakipitia katika Biblia, ni Mungu anajifunua, anataka umjue. Kwa ndio maana ni muhimu sana sisi kama Wakristo kusoma neno lake kila siku. Tunapokuwa tunasoma neno lake, maana yake tunakuwa na shauku ya kumfahamu yeye, tunakuwa na shauku ya kumjua yeye. Ni muhimu sana kusoma neno lake. Kwa nini? Kwa sababu tunapokuwa tunasoma neno lake, tunataka kumjua Mungu. Huwezi kumjua Mungu kwa njia nyingine, tunamjua Mungu kwa neno lake. Kwa Mungu amejifunua huko. Basi tuangalie. Katika neno lake tunaujua ukuu wake. Katika neno la Mungu tunaujua ukuu wake. Narudia tena. Tunamjuaje Mungu? Tumesema tunamjua Mungu kwa neno lake. That's number one. And then katika neno lake tunamjua Mungu katika dimension gani? Tunamjua Mungu katika neno lake. Tunapokuwa tunasoma neno la Mungu, tunaujua ukuu wa Mungu ndani ya neno lake. Ngoja tuangalie ya Ayubu sura 20 mstari wa 6. Tuangalie Ayubu sura 20 mstari wa 6. Ayubu 20 sura mstari wa 6. Kwa kama unaandika, andika Ayubu 20 mstari wa 6. Biblia inasema hivi. Anasema ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni na kichwa chake kufurikia mawinguni. Kwa ujapopanda ukuu wake mawinguni. Kwa Mungu anajifunua. Cheki hapa Mungu anavyojifunua. Ujapopanda ukuu wake. Kwa tunapokuwa tuna study the word of God, tunaposoma neno, tunajua ukuu wa Mungu. Tunafahamu ile greatness yake. Tunafahamu jinsi alivyo mkuu. Ngoja tuangalie tena Zaburi 145 mstari wa 3. Zaburi 145 mstari wa 3. Biblia inasema hivi. Zaburi 145 mstari wa 3. Biblia inasema hivi. Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana. Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana. Wala ukuu wake hautambulikani. Cheki kitu, Bible iko very open. Iko wazi kwetu. Cheki Mungu anavyojifunua kwetu kupitia neno lake. Anasema Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa. Kwa hapa Mungu anaelezea, anafunua huo ukuu wake. Kwamba anasema yeye ndiye mkuu, hakuna mwingine, ni yeye tu ni mkuu. Na huyo peke yake anastahili kusifiwa. Kwa ukienda heaven, ukienda mbinguni unakuta malaika, maserafi na wenye uhai wanne na wazee 24 wanamzunguka na kumwabudu yeye. That's the greatness of God. Huo ni ukuu wake. Kwa Bible hapa inatufunulia ukuu wake. Inatufunulia ukuu wake. Kwa tunaufahamu ukuu wake kwa neno lake. Kwa tunapokuwa tunasoma neno la Mungu, tunapokuwa tunasoma neno la Mungu, tunaona Mungu anavyojifunua katika neno lake. Anajifunuaje? Tunauona ukuu wake. Anaufunua ule ukuu wake kwetu. Ni siri ambayo huko nyuma wazee na watu wengine wenye hekima hawakuweza kufunuliwa hichi kitu, ila sisi Mungu ametufunulia kupitia neno lake. Okay. Kwa hiyo tuendelee. Pointi ya pili. Katika neno lake tunaujua moyo wake. Unapokuwa unasoma neno la Mungu, unapokuwa una study the word of God, unapo feed your heart with the word of God, through the word of God, kupitia lile neno la Mungu, Mungu unamjua Mungu, unaujua moyo wake.
Mungu anaufunua moyo wake kwako. Unaujua moyo wake, ndani ya moyo wake kuna nini ndani yake. Kwa hiyo hapa tunaona umuhimu sasa. Tunamjua, tulisema mwanzo tunamjuaje Mungu? Ilikuwa ni swali la kwanza, tukasema tunamjua Mungu kwa neno lake. Lakini tukaanza kuangalia dimension, tukasema Mungu anajifunua katika neno lake. Anajifunua katika viwango gani? Katika dimension gani? Okay, tukasema sasa kwamba Mungu anajifunua katika neno lake katika engo zifuatazo. Moja, Mungu kupitia neno lake anajifunua, tunaufahamu ukuu wake. Tukasoma Ayubu 20 mstari wa 6, tukasoma Zaburi 145 mstari wa 3 kwamba Mungu anajifunua, anatuonyesha ukuu wake kupitia neno lake. Okay. Pointi namba 2 tumesema katika neno lake tunaujua moyo wake. Hallelujah, glory to Jesus. Kwa kupitia neno lake tunaujua moyo wake. Kwa kwenye neno la Mungu hii tunapokuwa tunasoma tunauona moyo wa Mungu. Tunaona ndani ya moyo wake kuna nini ndani yake. Mfano, tukisoma Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Yohana sura ya 3 mstari wa 16 ni mstari ambao kila mtu anaufahamu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Kila mtu anaufahamu huu mstari, lakini nitasoma tu. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Biblia inasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Cheki hapa hii Bible inapotueleza katika Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Bible inafunua moyo wa Mungu ndani yake. Kwenye moyo wa Mungu, ndani ya moyo wa Mungu kuna nini? Check. Mungu anasema kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu. Maana yake check, kwenye moyo wa Mungu ndani yake kuna upendo. Kwa Mungu anafunua moyo wake kwetu, anasema ndani ya moyo wangu kuna upendo, na huo upendo nimewapenda ninyi. Cheki moyo wa Mungu ulivyo mzuri. Kwa unapokuwa unasoma neno la Mungu, Mungu anaufunua moyo wake. Anaufunua moyo wake kwetu. Tunaujua. Tunasema moyo wa mtu ni kichaka, lakini moyo wa Mungu si kichaka. Kaufunua kwetu. How? Through the word of God. Kwa kujua moyo wa mtu ni ngumu sana, isipokuwa ameufunua kwako. Anaufunua vipi? Anaufunua kwa kile anachokisema. Ndio maana Bible inasema hivi, kimtokacho mtu ndicho kilichoujaza moyo. Kwa kinachotoka ndani ya kinywa chake, hicho ndio kilichojaa ndani ya moyo. Kinachotoka ndani ya moyo wa Mungu ndicho kilichojaa ndani ya moyo wake. Kwa maana yake sasa, tunapokuwa tunasoma neno la Mungu, tunasoma neno, tunasoma neno, Mungu anajifunua kwetu kupitia neno lake. Hallelujah. Kwa moyo wa Mungu unajifunua kwetu kwa neno. Kwa moyo wake unajifunua katika neno. Kwa unapokuwa unasoma neno la Mungu, ni Mungu anajifunua kwako. Anafunua ukuu wake, anafunua moyo wake kwako ili uweze kumjua. Okay. Pointi namba 3. Tumesema tumejiuliza Mungu anajifunua katika neno lake. Tukasema how? Okay, tunaenda kwenye dimension nyingine. Mungu anajifunua katika neno lake, tunaujua upendo wake kwetu. Kwa kupitia neno la Mungu tunaujua upendo wake. Kwa unapokuwa unasoma neno la Mungu, unaona upendo. Mfano tumeona hii Yohana 3:16. Mungu anajifunua, tunaona anafunua moyo wake, alafu anafunua upendo wake kwetu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima. Sheki, Mungu anafunua moyo wake, alafu anafunua upendo wake kwetu, kwamba yeye ni Mungu anayetupenda, yuko radhi amtoe mtoto wake anayempenda kwa ajili yetu sisi. That's the love. Uone upendo, anafunua upendo wake kwetu, anaonesha upendo wake kwetu, anaufunua. Ameufunuaje? Kupitia neno lake. Kwa tunaujua upendo wa Mungu through his word. This is very important. Kwa kuna umuhimu mwingi sana, umuhimu mkubwa sana sisi kuinvest maisha yetu katika neno la Mungu. Kuna umuhimu mkubwa sana sisi Wakristo kuinvest muda wetu mwingi katika neno la Mungu. Kuna umuhimu mwingi sana sisi kama Wakristo kuinvest muda wetu katika neno. Tutajifunza vitu vingi. Tutaujua ukuu wa Mungu, tutaujua moyo wake, na tutaujua upendo wake, kwa sababu upendo wake unajifunua katika neno lake. Okay, tuendelee. Katika neno lake tunaziona nguvu zake. Hallelujah, glory to Jesus. Ukitaka uzione nguvu za Mungu ni kupitia neno lake. Kwa neno lake kuna nguvu. Ngoja tuangalie Waebrania. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Ni mstari ambao kila siku tunausema mara kwa mara. Kwa wengi wanaofahamu.
Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Biblia inasema hivi: maana neno langu, ambalo neno la Mungu, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo, mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Hallelujah, glory to Jesus. Cheki kitu Bible anachotuambia. Anasema hivi, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena likali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawa nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. This is the word of God. This is the power of the word of God. Anatuambia neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu li hai, lina uzima ndani yake. Unapokuwa unasoma neno la Mungu hapa, unasoma uzima. And that uzima is Jesus. Kwa sababu Bible inatuambia mimi ni uzima, mimi ni kweli na njia. Uzima is Jesus, life is Jesus, and then njia is Jesus, and truth is Jesus. Kwa unapokuwa una study the word of God, you study life. Anatuambia tena, anaendelea anasema tena lina nguvu. That's the power is the Holy Spirit. The power is Jesus. The power is God. Kwa tunapokuwa tunalisoma neno la Mungu, lina nguvu ya kutransform maisha yetu. Lina nguvu ya kufanya maisha yetu kuwa mapya. Lina nguvu ya kututoa hatua moja kutupeleka hatua nyingine. Lina nguvu ya kuhuisha. Lina nguvu ya kufanya kitu upya. Kwa unaweza ukaniuliza swali, je, maisha yangu utayafanyaje kuwa mapya? Utayafanya kupitia neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu lina nguvu ya kufanya maisha yako kuwa mapya. Utapata uhai wapi? Utapata uhai kwenye neno la Mungu. Kwa maana neno la Mungu ni uhai. Haleluya. Kwa hata mawazo ya moyo utayatambuaje? Utayatambua kwa neno la Kristo. Haleluya. Ngoja tuendelee ili tumalize somo letu. Pointi nyingine ambayo ni pointi ya 5 sasa. Katika neno lake tunauona utukufu wake. Katika neno la Kristo tunaona utukufu wake. Mungu anafunua ule utukufu wake kwetu through his word. Okay, kuna njia nyingi za kufunua utukufu wa Mungu through prayer, kupitia maombi, kupitia worship, kupitia praise and so on. But the key hapa is the word of God. You can't worship without the word of God. You can't praise without the word of God. Kwa the key point hapa ya kuona utukufu wa Mungu is through his word. Kwa kupitia neno lake tunauona utukufu wa Mungu. Hii katika Waebrania hii sura ya kwanza mstari wa 3. Biblia inatuambia hivi. Anasema, tuanze mstari wa pili. Mstari wa pili, andika Waebrania sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 3. Biblia inasema hivi: mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Cheki. Haleluya. Anasema mwisho wa siku hizi Mungu Baba amesema na sisi katika mwana. Kwa maana yake Mungu anaongea na sisi kupitia Kristo. Anaendelea mbele na kusema aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kwa yeye aliufanya ulimwengu. Okay. Tunaendelea mbele. Mstari wa 3. Anasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa yeye kwa amri ya uwezo wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu mbinguni. Cheki hiki kitu. Anatuambia hivi, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake, huo mng'ao wa utukufu wake, who is that? That's Jesus. Na chapa ya nafsi yake. Kwa Jesus ni copyright ya Mungu. Yeye ni Mungu. Kwa Jesus ni mng'ao wa utukufu wake. Na Jesus anajireveal wapi? Mungu Yesu anajifunua wapi? Cheki kitu. Bible inatuambia katika Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Anasema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni Mungu. That's Jesus. Na hilo neno ni utukufu wa Mungu. Hallelujah. Kwa tunaweza tukasema sasa katika mstari wa 3, Waebrania sura ya kwanza mstari wa 3, tunaweza tukasema hivi: yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake, yeye nani? Ni neno. Kwa huyo neno ni mng'ao wa utukufu wake, huyo neno ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akishakufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Nani anajifunua hapa through his word? That's Jesus. Kabla Yesu hajaja, cheki. Kabla Yesu hajaja katika huu mwili wa nyama, alikuwa anajifunua kwenye neno lake. Cheki. Ukisoma kuanzia Genesis, ukisoma kuanzia Mwanzo, ukasoma Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika mpaka Malaki, utaona jinsi Mungu anavyojifunua katika Agano la Kale. Utaona jinsi Yesu anavyojifunua katika Agano la Kale. Anajifunua yeye. Anajifunua yeye, anajifunua yeye, anajifunua yeye. Tunamuona yeye kwenye kila kitabu cha Agano la Kale Yesu anajifunua. Tunamuona yeye alikuwa kama stadi wa kazi katika Mithali 8 mstari wa 30. Alikuwa kama stadi wa kazi. Ni Yesu anajifunua. Yesu anajifunua. Yesu anajifunua. Yeye ni mfalme wa amani, he the Prince of Peace. Ni yeye Yesu anajifunua katika Agano la Kale, anajifunua. How? Anajifunuaje? Through his word. Je, tunaweza tukajiuliza wakina Petro waliwezaje kuishi maisha ya ushindi bila kuwa na kitabu cha Mathayo? Hawakuwa na Marko, hawakuwa na Luka, hawakuwa na Yohana, hawakuwa na Matendo ya Mitume, hawakuwa na Wakorinto wa kwanza, hawakuwa na Wakorinto wa pili, hawakuwa na Warumi, hawakuwa na Wakolosai, hawakuwa na Ufunuo, hawakuwa na hivyo vitabu. Lakini waliishi kwa Agano la Kale. How? Maana yake katika hilo Agano la Kale walimuona Yesu. Walipokuwa wakisoma kitabu cha Mwanzo, wanamuona Yesu. Yesu anajifunua, wanaona ule utukufu wake kupitia kitabu cha Mwanzo. Wakisoma kitabu cha Mambo ya Walawi, wanamuona Yesu kupitia Mambo ya Walawi. Ni Mungu anajifunua kupitia neno lake. Ni Mungu anajifunua kupitia neno lake. Kwa hiyo tunauona utukufu wa Mungu kupitia neno lake. Tumesema tunauona ukuu wa Mungu kupitia neno lake. Tunaujua moyo wa Mungu kupitia neno lake. Tunaona upendo wa Mungu, anafunua ule upendo wake kwetu through his word. Tunaona utukufu wake, tunaziona nguvu zake kupitia neno lake. Kwa maneno lake ni nguvu. Okay, ngoja tuendelee. Dimension nyingine ambayo Yesu anajifunua sawa katika neno lake, ambayo ni ya sita sasa, pointi ya sita. Katika neno lake tunayajua mawazo yake. Je, unataka kujua mawazo ya Mungu? Utayajua kwenye neno la Mungu. Hakuna nje ya hapo huwezi ukafahamu mawazo ya Mungu. Huwezi ukafahamu. Tunayafahamu mpendwa mawazo ya Mungu kupitia neno lake. Unataka ujue Mungu anakuwazia nini? Nenda kwenye neno lake. Unataka ujue Mungu anakuwazia nini? Nenda kwenye neno lake. Kwa hiyo tuangalie hapa katika Yeremia. Andika Yeremia 29 mstari wa 11, mstari maarufu sana. Yeremia 29. Yeremia 29 mstari wa 11. Yeremia 29 mstari wa 11. Yeremia 29 mstari wa 11. Tusome. Biblia inasema hivi: maana nayajua mawazo niwawaziayo. Anasema hivi, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini, tumaini siku za mwisho. Cheki Mungu anavyosema, nayajua mawazo niwawaziayo ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani. Cheki, tuna Bible hapa, tuna Mungu anatufunulia mawazo yake sasa, kwamba mawazo yake anayotuwazia sisi ni mawazo ya amani. Sasa utajuaje kwamba Mungu anakuwazia mawazo ya amani pasipo neno lake? Ndio maana sometimes unaweza ukapitia kwenye challenge ukaona no hope, hakuna tumaini, hakuna imani, hakuna upendo. Sasa utajuaje kuna tumaini katika Kristo Yesu? Unajuaje kwamba Mungu anakuwazia mema? Unaweza kuona unapitia kwenye challenge, unatamani hata ufanye suicide, ujiue, ufe. Why? You don't know his word. Haufahamu neno lake, haufahamu mawazo yake, anakuwazia nini katika situation hiyo. Unaelewa hicho kitu? Si unapata hicho kitu? Okay, narudia tena. Maana nayajua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya. Sasa tutafahamuje kwamba Mungu anatuwazia mawazo ya amani? Tutafahamuje Mungu anatuwazia mawazo mema wala si mabaya? Tutafahamuje isipokuwa neno lake? Tunafahamu through his word. Tunafahamu kwamba Mungu anatuwazia mawazo mema kupitia neno lake. Tunafahamu kwamba Mungu anatuwazia mema, mawazo ya amani kupitia neno lake. Unapita kwenye changamoto, ndoa yako inapitia kwenye changamoto, huna kazi nso nso so so so, hujapata mtoto nso so so so, unawaza unafikiri labda Mungu ndiye amekutendea mambo hayo, labda Mungu ndiye amefunga tumbo lako, labda Mungu amesababisha ndoa yako ivunjike, labda Mungu amesababisha so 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 so. Okay, unawaza hicho kitu, lakini je, hayo ni mawazo unayowaza? Je, ni mawazo ya Mungu? Je, hayo mawazo unayowaza ni mawazo ya Mungu?
Je, utayafahamuje mawazo ya Mungu? Utayafahamu mawazo ya Mungu kwa neno la Mungu. Kwa hapa tunaona umuhimu hapa, kabla tujaingia kwenye faida hizi, tunaona umuhimu wa kuinvest, wa kuwekeza muda wetu mwingi kwenye neno lake. This is so powerful. Glory to Jesus. Tunaona umuhimu wa kuinvest neno la Mungu, kuinvest muda wetu mwingi kwenye neno la Mungu. Tunaona umuhimu wa kuinvest muda wetu mwingi kwenye neno la Mungu. Kwa sababu kwenye neno la Mungu tutafahamu mawazo ya Mungu. Unafanya biashara lakini biashara yako inapitia challenge. Na upo kwenye mawazo na waza, je, Mungu ananiwazia nini? Je, Mungu ananiwazia nini? Je, Mungu ananiwazia kunifilisi? No. Tunayafahamuje mawazo ya Mungu juu ya biashara yetu? Tunayafahamuje mawazo ya Mungu juu ya ndoa yetu? Tunafahamuje mawazo ya Mungu juu ya familia yetu? Tunafahamuje mawazo ya Mungu juu ya masomo yetu? Tunafahamuje mawazo ya Mungu juu ya biashara yetu na kila kitu ambacho tunachokigusa? Tunayafahamuje mawazo ya Mungu? Ni kupitia neno lake. Ni kupitia neno lake tu. Hakuna mtu mwingine atakayekuja kukuambia mawazo ya Mungu, ni kupitia neno lake. Je, mpendwa, unataka kufahamu mawazo ya Mungu kwenye maisha yako? Unataka kufahamu mawazo ya Mungu kwenye biashara yako? Unataka kufahamu mawazo ya Mungu kwenye afya yako? Unataka kufahamu mawazo ya Mungu kwenye kila eneo la maisha yako? Ni kupitia neno la Mungu. Afya yako inapitia changamoto, na then unataka kufahamu mawazo ya Mungu juu ya afya yako. Bible iko very open. Je, Mungu amesema nini juu ya afya yangu? Mungu amesema nini juu ya mwili wangu? Unaenda kwenye Bible unasoma. Unasoma Isaya 53:5 kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hayo ni mawazo ya Mungu anakuwazia wewe. Hiyo ni katika Agano la Kale. Hapo ijawa halisi katika ulimwengu wa roho, wa mwili. Ipo halisi katika ulimwengu wa roho. Katika Agano la Kale Isaya ana prophesy kwamba kwa maana kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na Jesus akaja ku accomplish akiwa msalabani. Alikuja ku accomplish ile mission ambayo Isaya aliprophesy. Check hiki kitu. This is very, very, very interesting. Unafahamuje mawazo ya Mungu juu ya afya yako? Unafahamu mawazo ya Mungu juu ya afya yako kupitia neno la Kristo, kupitia neno la Mungu. Unapoenda kusoma neno la Mungu, unaumwa, nenda kasome neno la Mungu. Cheki Mungu anakuwazia nini juu ya afya yako. Usije ukasema kwamba ni Mungu tu ameamua mimi niwe katika hali hii, kwa mimi niwe katika hali ya magonjwa tu namna hii, kwa mimi niwe katika hali tu ya namna hii. No. Je, Mungu anakuwazia nini? Hawezi kuwaza mara mbili, alishawaza mara moja na imeshakuwa, na mawazo yake hayabadiliki. Akiamua amesema, amesema. Akiwaza amewaza, habadilishi. Amewaza, ameshawaza tu akasema, okay, tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu, akatawala samaki za, tumfanye mwanadamu, hakubadilisha, akamfanya ikawa. Akamsema, akasema, akawaza, akasema, na nimtume mwanangu Yesu Kristo aende akaokoa. Alisema, hakubadilika. Ni Mungu ambaye habadiliki. Anasema na neno langu ni lile jana, leo na hata milele, halibadiliki kamwe. Kila kitu kitapita, lakini neno la Mungu halitapita kamwe. Maana yake kila kitu kitapita, lakini mawazo ya Mungu hayatapita kamwe. Akishasema amesema. Yeye Mungu habadiliki. Ni yule yule jana, leo na hata milele. He the same, he the same, he the same. He the same. Ni yeye yule Mungu jana, leo na hata milele. Okay. Pointi nyingine anasema hivi, mawazo yake yeye Mungu ni amani. Kwa katika kila jambo unalopitia mpendwa kwenye maisha yako, jua Mungu anakuwazia mawazo ya amani. Hakuwazii mawazo mabaya, anakuwazia mawazo ya amani. Cheki, anasema mawazo ni wawaziayo ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya. Hawazii mawazo ya mabaya, hawazii mawazo mabaya. Hakuwazii ndoa yako kuvunjika, hakuwazii biashara yako kuwa skata isambaratike, hakuwazii mawazo hayo. Tunafahamuje hayo? Tumefahamu kupitia neno lake. Okay. Kwa tuendelee pointi nyingine ya saba. Pointi ya saba ni hii. Kwenye neno la Mungu, katika neno lake tunayajua mapenzi yake. Check hiki kitu, very, very interesting, very important. Unapokuwa una study the word of God, unapokuwa unasoma neno la Mungu, unasoma neno la Mungu, unayafahamu mapenzi yake. Mungu ameyafunua mapenzi yake katika neno lake. Mungu ameyafunua mapenzi yake katika neno lake. Anafunua mapenzi yake kwa sababu yeye ametuagiza katika Yohana 1 sura ya 3 mstari 22 tuombe sawa sana mapenzi yake. Tukiomba sawa sana mapenzi yake amesikia. Na kuomba sawa sana mapenzi yake ni kuomba according to his will. Tumeshajifunza sana kwenye ile somo lililopita jinsi ya kuomba ili ujibiwe. Tumeangalia sana.
Kwamba unapoomba sawa sana mapenzi yake, Mungu atafanya. Sasa mapenzi ya Mungu utayafahamu vipi? Mungu anafunua mapenzi yake kupitia neno lake. Ni wewe tu kuinvest muda wako kwa neno la Mungu, to study the word of God, to meditate on the word of God day and night. Ndipo unapoona mawazo ya Mungu yalivyo. Unaona Mungu anafunua mawazo yake kwako. Utaona Mungu anavyojifunua kwako. Utaona jinsi Mungu anavyojifunua katika dimension tofauti tofauti kwenye maisha yako. Utaona jinsi Mungu anavyofunua mapenzi yake kwako. Huwezi ukafahamu mapenzi ya Mungu without the word of God. Kwenye kila eneo lazima ufahamu mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Kila eneo kwenye maisha yako lazima ufahamu Mungu, mapenzi ya Mungu ni nini. Fahamu mapenzi ya Mungu kwenye ndoa yako ni nini. Hataki, anachukia kuachana, maana anataka muishi forever. Hayo ndio mapenzi ya Mungu kwenye ndoa yako. Muishi wote pamoja, no premature death, hamna vifo vya kabla ya wakati. Hataki uchumi wako usambaratike. Anataka uwe na afya njema. Hayo ni mawazo ya Mungu, hayo ni mapenzi ya Mungu katika kila eneo la maisha yako. Anasema hakutakuwa tasa, hakuna kuharibu mimba. Hayo ni mawazo ya Mungu. Hiyo ni mipango ya Mungu. Hayo ni mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Hayo ni mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Okay. Kwa hiyo tuendelee na somo letu. Katika neno lake, katika neno la Mungu, hii ni pointi ya 8 sasa, kwamba tumesema tunajua mapenzi ya Mungu kupitia neno lake. Na tukaanza kuangalia dimension mbalimbali, Mungu anajifunua vipi. Tukaanza kuona Mungu anajifunua katika neno lake kupitia, anajifunua kwenye neno lake. Tunapokuwa tunasoma neno lake, Mungu anajifunua, tunauona ukuu wake. Mungu anajifunua, tunaona upendo wake. Mungu anajifunua, tunaona mapenzi yake. Mungu anajifunua, tunaona upendo wake na kadhalika na kadhalika, mawazo yake na kadhalika. Lakini hapa tunataka tuangalie sasa katika neno lake Mungu anazifunua tabia zake. Mungu anazifunua tabia zake. Ngoja nikupe hiki kitu. Unajua, unaposema, unapoongea, ndipo unapojifunua who you are. Unapojifunua, unapoongea, unajifunua wewe ni nani. Ukikaa kimya ni ngumu sana mtu kufahamu wewe ni nani. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Methali. Inasema hata mpumbavu kichaa akinyamaza kimya ataonekana mwenye hekima, lakini akifungua kinywa chake ataonekana mpumbavu. Kichaa ukimkuta amesimama namna hii, amevaa tu vizuri, aongei, unajua yuko okay. Lakini akifunua kinywa chake unajua is this crazy, yani kwamba kuna has charge, yani kuna kitu kina tatizo kwenye brain yake. Kwa nini amefunua kinywa chake? Kwa hiyo mtu unamfahamu kwa kile anachokifunua. Kwa sasa check, tunamfahamuje Mungu? Tunamfahamu Mungu kwa kile alichokifunua, alichokitoa, anachokisema. Amekisema wapi? Kwenye neno lake. Ukitaka kujua mtu tabia yake, tabia ya uongo, utaijuaje? Kwenye neno la Mungu, kwenye maneno yake. Ukitaka kufahamu tabia ya Mungu, kwamba Mungu ni mkweli, utaifahamuje? Kwenye neno la Mungu. Kwa ukitaka kufahamu tabia za Mungu, utazijua kwenye neno la Mungu. Kwa tunazifahamu tabia za Mungu through his word. Kwa hiyo tuangalie hapa mstari wa Nehemia, tukasome kitabu cha Nehemia. Nehemia, kitabu cha Nehemia sura ya 9 mstari wa 17. Tunataka tuangalie tabia za Mungu sasa. Twende tukaangalie tabia za Mungu. Tukishaangalia tabia za Mungu, twende tukaangalie sasa hizo pointi 4, faida 4 za kusoma neno la Mungu. Twende haraka haraka sasa tumalize kipindi chetu. Tuangalie Nehemia sura ya 9. Kwa kama unaandika, andika Nehemia. Nehemia sura ya 9. Nehemia sura ya 9. Tulisoma kipindi kile, kama mnakumbuka, kwenye mkesha uliopita tulijifunza hiki kitu. Lakini sasa leo tunataka tuangalie hizo tabia zake, tuangalie tabia za Mungu katika kitabu cha Nehemia. Tuone jinsi Mungu anavyojifunua kwenye neno lake. Hapa anajifunua kwenye dimension 5. Katika tabia za Mungu, Mungu anajifunua kwenye dimension 5. Anajifunua kwenye anatuonyesha tabia zake 5. Na tabia ya kwanza ambayo Mungu anafunua hapa, tabia ya kwanza ambayo Mungu anatufunulia, atatufunulia katika hiyo Nehemia sura ya 9 mstari wa 17. Utaangalia Nehemia sura ya 9 mstari wa 17 na Zaburi 86 mstari wa 5. Tunaanza kuangalia pointi ya kwanza, tabia ya Mungu ya kwanza ambayo Biblia inatufunulia. Biblia inatufunulia. Pointi ya kwanza, tabia ya kwanza ya Mungu. Mungu yu tayari kusamehe. Tutaangalia hapa, tutaangalia Zaburi. Zaburi Tuangalie Zaburi 85, 86 mstari wa 5, alafu tuende kwenye Nehemia huko mbele. Zaburi 86 mstari wa 5. Kwa kama unaandika katika Zaburi 86 mstari wa 5. Biblia inasema hivi: kwa maana wewe Bwana u mwema, umekuwa tayari kusamehe na mwingi wa fadhili kwa watu wote wakuitao. Kwa point number 1 hapa ni hii, kwamba Mungu yuko tayari kusamehe. Mungu yupo tayari kusamehe. Hiyo ni tabia ya kwanza ya Mungu, kwamba Mungu yuko tayari kusamehe. Mungu yupo tayari kusamehe. Hiyo ni tabia ya kwanza. Twende kwenye Nehemia sasa. Nehemia. Twende kwenye Nehemia sura ya 9 mstari wa 17. Nehemia sura ya 9 tulisoma kipindi kile. Nehemia sura ya 9 mstari wa 17. Tuangalie tabia za Mungu ambazo Nehemia amezionyesha katika, amezifunua hapa katika Nehemia sura ya 9 mstari wa 17. Kwa hiyo tunaona Mungu anavyojifunua, tunaziona tabia zake. Anasema hivi, Nehemia sura ya 9 mstari wa 17. Biblia inasema hivi: ila wakakataa kutii wala hawakuyakumbuka maajabu yako uliyoyafanya kati yao, lakini wakafanya shingo zao kuwa ngumu, na katika kuasi kwao wakaweka jemedali ili wairudie ile hali ya utumwa. Lakini wewe u Mungu uliye tayari kusamehe. That's the point number 1. Tabia ya kwanza, cheki Mungu anavyojifunua hapa. Mungu anajifunua kwenye neno lake hapa. Anatuambia kwamba yeye ni Mungu ambaye yuko tayari kusamehe. Ni wewe tu ni kwenda mbele zake kuomba msamaha. Yeye yuko tayari kusamehe, anakusubiri tu wewe. Yupo tayari kusamehe. Okay. Hiyo ni tabia ya kwanza ya Mungu. Tabia ya pili hapa hapa katika Nehemia anatuambia ni mwenye neema. Hii ni tabia nyingine ya pili ya Mungu, ni Mungu mwenye neema. Tabia ya tatu ni mwenye huruma nyingi. Mungu anafahamika, anajifunua hapa sasa yeye kwamba ni Mungu, ni Mungu mwenye huruma, ni Mungu mwenye rehema, ni Mungu ambaye yuko tayari kusamehe. Hizi ni tabia za Mungu. Ndio maana unaweza kuulizwa, fulani ana tabia gani? Ah, fulani ana huruma sana, fulani mpole sana, fulani mwingi wa rehema na kadhalika. Kwa hiyo sasa Mungu hapa anajifunua katika Nehemia sura ya 9 mstari wa 17, anatuambia yupo tayari kusamehe. Yeye ni mwenye neema, mwenye huruma nyingi, si mwepesi wa hasira. Kuna mtu fulani unauliza, fulani ana tabia gani? Fulani ana hasira sana. Ni tabia yake. Lakini Bible inatuambia sasa Mungu hayuko hivyo. Mungu si mwepesi wa hasira. Hasira zake ziko mbali sana. Point namba 5 kwenye tabia ya Mungu, tabia ya tano ya Mungu ambayo tumejifunza katika Nehemia sura ya 9 mstari wa 17. Tabia ya tano, yu mwingi wa rehema. Kwa number 1, tabia ya kwanza ya Mungu, yu tayari kusamehe. Number 2, yeye ni mwenye neema. Number 3, mwenye huruma nyingi. Namba 4, si mwepesi wa hasira. Namba 5, yu mwingi wa rehema. Hizo ni tabia za Mungu. Hizo ni tabia za Mungu. Kwa Bible inatufunulia sasa huyu Mungu jinsi alivyo, tabia zake. Kwa hapa inatuonyesha umuhimu wa kusoma neno la Mungu. Tunasoma neno la Mungu ili kuweza kumjua yeye peke yake. Kwa unapokuwa unasoma neno la Mungu tunamjua yeye kupitia neno lake. Unasoma neno la Mungu tunamjua yeye kupitia neno lake. Tunasoma tunamjua tabia zake. Tunasoma tunajua upendo wake. Tunasoma tunajua mawazo yake. Tunasoma tunajua mapenzi yake. Tunasoma tunajua mipango yake. Tunasoma tunajua nguvu zake. Tunasoma tunajua utukufu wake. Kila unapokuwa unasoma unajua mambo hayo. Ni muhimu sana kufahamu haya mambo. Usipofahamu tabia ya Mungu unaweza ukaingia kwenye kifungo bila kutarajia. Sometimes tunakuwa kwenye guilty, mfano tunakuwa kwenye hatia kwa sababu hatumjui Mungu. Unakuwa na hatia until unatamani kufa, kama Yuda Iskarioti. Hatia ilimtesa. Why? Hakumfahamu Mungu to the maximum. Hakumfahamu Mungu to that extent kwamba ni Mungu mwenye rehema, ambaye ni Mungu ambaye yuko tayari kusamehe. Hakufahamu hicho kitu. Even though Yesu akiwa pale msalabani alisema, E Bwana, wasamehe hawa kwa maana wajua litendalo. Na Yuda Iskarioti akiwa among them. Lakini Yuda hakufahamu hicho kitu, lakini guilt ilimtesa. Why? Kwa sababu alikuwa mfahamu Mungu. Sometimes hata wewe unaweza ukapitia kwenye hili jambo kwamba umecommit sin, umefanya dhambi na umeenda umeomba toba, lakini in your heart you feel guilty. Ndani ya moyo wako unasikia hatia ndani ya moyo wako. Why? Umfahamu Mungu. Lakini fahamu jambo hili ya leo ya kuwa kwamba Mungu unayemtumikia, Mungu unayemwabudu Ni Mungu ambaye yuko tayari kusamehe. Fahamu jambo hili leo kwamba Mungu unayemwabudu ni Mungu mwenye huruma nyingi. Huyu Mungu unayemwabudu leo, unayemtumikia huyu Mungu ni Mungu mwenye rehema. Ni Mungu mwenye rehema nyingi. Si mwepesi wa hasira. Ni Mungu mzuri. Cheki Mungu anavyojifunua kupitia neno lake. Unapopata muda wa kusoma neno la Mungu, cheki Mungu anavyojifunua. Anajifunua na kuambia mimi ni Mungu mzuri. Anajifunua kwako na kuambia mimi ni Mungu mwenye rehema. Anajifunua kwako na kuambia mimi si mwepesi wa hasira kama unavyofikiri. Mimi si Mungu mbaya. Mimi si Mungu mkorofi. Anayetuhubiria hivyo kwamba Mungu ni mkorofi, Mungu ni mbaya, Mungu ni mkali so. No, that's the devil. Shetani anakuambia kwamba Mungu hawezi kukusamehe kwa sababu umefanya 1 2 3 4 5 6 7. Mungu hawezi kukusamehe. Lakini cheki Mungu anavyojifunua kwetu kupitia neno lake. Anatuambia mimi niko tayari kusamehe. Nipo tayari kusamehe. Anatuambia njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Cheki tabia ya Mungu alivyo. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na mizigo hiyo moja wapo ni dhambi. Dhambi. Anakuambia njoo kwangu, njoo kwangu wewe usumbukao na unaelemewa na mizigo, nami nitakupumzisha. Hiyo ni tabia ya Mungu. Hakuna dhambi ambayo Yesu anashindwa kusamehe. Ni wewe tu kuja kwake. Anasema njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu. Hakuna mzigo ambao Mungu anashindwa kuutua kwako. Yesu anasema njoo kwangu wewe mwenye mzigo. Ni mzigo gani ambao unapitia? Je, ni mzigo kwenye ndoa yako? Yesu anasema njoo kwangu. Mimi nipo tayari kufanya kukusamehe. Nipo tayari kukuponya. Unapitia changamoto kwenye afya yako. Mungu anasema njoo kwangu kwenye kulemewa na mizigo. Je, unalemewa na mizigo ya magonjwa, tabu na shida na kadhalika? Njoo kwa Yesu. Ni tabia ya Yesu kukuponya. Ni asili ya Yesu kuponya. Ni asili ya Yesu kufungua. Ndio asili yake. Kwenye neno lake tunajifunza hiyo asili ya Mungu, kwamba ni asili yake kufungua, ni asili yake kuponya, ni asili yake kuhuisha, ni asili yake kufanya upya. Okay, ngoja tuendelee sasa, tuangalie hizi faida nne. Faida nne za kumjua Mungu. Tuangalie faida nne, tumalizie somo letu sasa. Tuangalie hizi faida nne za kumjua Mungu. Kwa kama unaandika, andika faida nne za kumjua Mungu. Tumeangalia hizo dimension, tunawezaje kumjua Mungu, tumeangalia katika undani kidogo huko, lakini sasa jinsi tunavyoweza kumuona Mungu, tunaweza kumfahamu Mungu katika neno lake. Tunamfahamu vipi kwenye neno la Mungu, neno lake? Tunafahamu nini? Tunapokuwa tunasoma neno la Mungu tunapata nini? Ndani ya neno la Mungu tunatafuta nini? Tunatafuta kumjua yeye. Tunamjuaje? Tunajua ukuu wake, tunajua utukufu wake. Anajifunua kwa different dimension katika neno lake. Pointi namba 1, faida ya kwanza ya kumjua Mungu. Unapomjua Mungu, faida ya kwanza unakuwa na amani ndani ya moyo wako. Faida ya kwanza kumjua Mungu, unakuwa na amani ndani ya moyo wako. Okay. Kwa hiyo tuangalie, ni mstari ambao ni maarufu sana, tunausema kila siku. Tuangalie kwenye Ayubu. Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Ayubu 22 mstari wa 21. Ayubu 22 mstari wa 21. Bible inasema hivi, mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo hayo mema yatakapokujia. Kwa hiyo neno lina, Mungu anafunua sasa hii siri kwa neno lake. Anasema tumjue sana Mungu. Hajasema tumjue tu Mungu, lakini anasema tumjue sana Mungu. Tumjue sana Mungu. Tumjue sana Mungu. Sio tumjue tu. Yuda Iskarioti alikuwa anamjua Mungu lakini akaperish. Hakuwa na amani ndani ya moyo wake, aliperish. Lakini maana yake Bible inachoongelea hapa inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa tunapokuwa tunasoma neno la Mungu, tunapozidi kumfahamu, ndivyo mioyo yetu inavyopata amani, ndivyo mioyo yetu inavyofunguka. Tunakuwa kwenye bondage kwa sababu ya ignorance, kwa sababu ya ujinga. Tunakuwa kwenye bondage kwa sababu tunakuwa hatufahamu. Tunakosa amani kwa sababu hatufahamu. Kwanza unakuwa kwenye bondage hiyo kwa sababu ufahamu hata Mungu anakuwazia nini. Unakuwa kwenye hicho kifungo kwa sababu hujui Mungu anakuwazia nini. Hujui mawazo ya Mungu, hujui mapenzi yake katika maisha yako, hujui mipango yako katika maisha yako, ufahamu. Utafahamu vipi? Through his word. Unataka uwe na amani, study his word. Soma neno lake ili uweze kumjua yeye. Unapozidi kumjua yeye ndipo unapokuwa na amani. Unapomjua yeye, unapomjua na kumjua na kumjua na kumjua sana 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 sana, unakuwa na amani. Kwa mpendwa, soma neno la Mungu, umjue yeye. Utakapomjua yeye, utakuwa na amani ndani ya moyo wako. Maisha yako yote utakuwa na amani.
Unaposoma neno la Mungu, unaposoma neno la Mungu, unapomjua yeye, kumjua yeye kunaondoa hofu ya future, kunaondoa hofu ya wakati ujao. Unakuwa worried about the future. Watoto wangu itakuwaje? So itakuwaje? Lakini Mungu amepredict about your future. Mungu amepredict maisha yako kwenye neno la Mungu. Anasema usihofu, usiogope, maana mimi niko pamoja nawe, nitakupigania. Anasema utukufu wa mwisho wa maisha yako utakuwa ni mkubwa kuliko ule wa kwanza. Ana declare about your future. Anajifunua, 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 anajifunua. Anajifunua. Okay. Kwa hiyo tunapomjua Mungu inaondoa hofu ndani ya mioyo yetu. Sometimes tunakuwa kwenye bondage ya hofu, tunakuwa kwenye bondage ya fear, tunakuwa kwenye kifungo vya hofu. Why? Kwa sababu lack of knowledge. Why? Kwa sababu tumfahamu Mungu. Ndio maana nimeandika somo linaloitwa jinsi ya kuishinda hofu. Lipo kwenye Instagram. Kama hujapitia hilo somo, nenda kwenye Instagram page yetu ya Holy Spirit Connect, pitia hilo somo. Scroll down, scroll down, utaliona. Tuna page kama 10 na 20 na utalisoma hilo somo. Tunasema zaidi ya 20 na utalisoma. Tumejifunza jinsi ya kuishinda hofu. Lakini why tunakuwa na fear? Kwa sababu tunakuwa hatufahamu, hatumjui Mungu. Lakini kama tukimjua Mungu, ile kumjua Mungu kunaondoa hofu ndani ya mioyo yetu. Tunamjua Mungu. Tunapomjua Mungu, ile hofu inaondoka. Sometimes tunakuwa tuna hofu ya maisha, tunakuwa na hofu ya kazi, tunakuwa wengine wanapunguzwa kazi, msoso, unakuwa na fear, uchumi una desolate wa nchi na soso wa familia na kadhalika, na unakuwa na fear ya maisha. Why? Bible inasema unijue mimi. Ukinijua mimi utakuwa na amani. Na hayo mengine yote utafanikiwa. Kwa usiwe na hofu juu ya career yako, usiwe na hofu juu ya hatima yako, usiwe na hofu juu ya watoto wako kwamba itakuwaje sasa na kadhalika, watakula nini, watavaa nini. Usiwe na hofu juu hiyo, mjue Mungu. Ukimjua Mungu, utajua Mungu is your provider. He is the Prince of Peace. Yeye ni mfalme wa amani. Yeye ni kila kitu kwenye maisha yako. Una hofu juu ya maisha yako, wewe ni mgonjwa lakini una fear, unahisi kufa. Mjue Mungu. Ukimjua Mungu utakuwa na amani, even though unapita kwenye hilo bonde la uvuli wa mauti, lakini ukimjua Mungu moyo wako utakuwa na amani. Utakuwa na amani vipi? Kwa sababu unamjua Mungu. Na unamjuaje Mungu? Utamjua Mungu kwa sababu yeye ni mponyaji. You don't fear. Utahofu, utakuwa na amani. Kwa nini? Kwa sababu mponyaji wako ni Yesu. Una kesi na kadhalika, you fear kushindwa, you fear kushindwa na kadhalika, lakini mtetezi wako yupo hai. Kazini kwako anakupiga vita, lakini Mungu anajifunua kwenye neno lake, anatuambia yeye ni mtetezi wetu, na mtetezi wetu yupo hai. Yuko hai Yesu. Kwa mfahamu yeye. Soma neno lake, mfahamu yeye. Soma neno lake, mfahamu yeye kwamba yeye ni mtetezi, yupo hai, atakutetea. Una mtoto, yeye anajifunua, anasema hakuna kuharibu mimba, hakuna tasa. Anasema na uzao wako utakuwa kama mizabibu, utazaa kwa wakati wake. Anajifunua kwenye neno lake. Kwa jua mawazo yake, fahamu mawazo yake. Unafahamu vipi mawazo ya Mungu? It's through his word. Okay. Pointi namba 2. Faida ya pili ya kumjua Mungu. Unapomjua Mungu, yale mema yatakujia. Kwa unapokuwa na study, you study the word of God, unapomfahamu na kumfahamu Mungu na kumfahamu, ndipo yale mema yanapokujia. Kwa hiyo tuendelee hapa sasa, hii point B, mstari wa B, 21b, Ayubu 22 mstari wa 21b. Tulisoma A. A inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. B anasema ndivyo mema yatakavyokujia. Anasema mjue sana Mungu ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa unataka mema yakujie, lazima umfahamu Mungu. Kwa unapomfahamu Mungu, anafunua siri za mafanikio kwako. Siri za mafanikio kwenye kila eneo la maisha yako liko hapa. Wewe ni mwanafunzi, you want to prosper katika career yako ya wanafunzi, siri za kufanikiwa ziko hapa. Unaumwa na unataka kufahamu siri za uponyaji kwenye maisha yako, ziko hapa. Unafanya biashara, unataka kufahamu siri za kuprosper kwenye maisha yako, zipo kwenye neno la Mungu. Kwa Mungu anajifunua katika kila eneo la maisha yako through his word. Kwa unataka ufanikiwe kwenye kila eneo la maisha yako, feed your heart kwa neno la Mungu. Neno la Mungu limejaa principle nyingi mno. Kila principle unazozitaka. Principle za kwenye biashara ziko hapa. Principle za uponyaji ziko hapa. Unataka kupata favor, unataka kupata ziko hapa. Unataka kupata everything, uponyaji ziko hapa. Mungu ameshafundisha. Uponyaji alishaachilia tu miaka 2000 iliyopita. Lakini kwako labda hujao halisi. Lakini jinsi ya kufanya ule muujiza wako uwe halisi, uponyaji, Ziko hapa. Everything kiko open. Okay. Tusome Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndio impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake. Kwa anasema sasa, yule mtu anaye meditate the word of God, yule mtu anayetafakari neno la Mungu mchana na usiku, anayelitafakari, atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda kwa majira yake. Hallelujah, glory to Jesus. Maanake hautanyauka hata kipindi cha hali ngumu, huu mti utastawi. Hata kiangazi kitakapotokea, huu mti umepandwa kando kando ya vijito vya maji, hautakauka. Why? Umepandwa kando kando. Unataka hii kutokee kwamba even though outbreak ya magonjwa inatokea, epidemic disease, cholera, kipindupindu na kadhalika, magonjwa ya namna hiyo yanatokea, isikuguse wewe. Meditate on the word of God. Uchumi unavurugika, utaki kukugusa wewe. Feed your heart with the word of God. Meditate on the word of God day and night. Utakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji. Wengine redundancy inatokea, retrenchment inatokea sehemu za kazi, unataka kubaki. Meditate the word of God day and night. Biashara za wengine zina desolate, zinafungwa, unataka kwako ibaki. Feed your heart with the word of God. Meditate on the word of God day and night. Ndicho Bible inavyotuagiza. Ndicho Bible inavyotuagiza kwamba we need to meditate on the word of God day and night ili tuweze kuprosper. Anaendelea kusema sasa, wala jani lake halinyauki na kila litendalo litafanikiwa. Maana huyo mtu anaye meditate the word of God day and night. Hallelujah. Anayetafakari neno la Mungu mchana na usiku. Biblia inatuambia hivi, kila atakalolifanya, kila mkono wake utakaloligusa litaprosper. Kila mkono wake utakaloligusa litafanikiwa. Kila mkono wake utakaloligusa kitastawi. Huyu mtu anayetafakari neno la Mungu mchana usiku. Kunapotafakari neno la Mungu mchana usiku, Mungu anajifunua kwako. Unapo feed your heart, you meditate the word of God. Unapo feed your heart, unapojaza moyo wako na neno la Mungu, Mungu anajifunua kwako kupitia neno lake. Anajifunua kwako kupitia neno lake. Na kila utakachokifanya kitafanikiwa. Mambo wengine, mambo yanapoharibika, utastand, utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Hauta be destroyed. Why? Kwa sababu una feed your heart with the word of God, una meditate neno la Mungu mchana na usiku. Hallelujah, glory to Jesus. Faida ya tatu, chochote utakachomuomba Mungu atasikia na atafanya. Tusome Ayubu, turudi kwenye Ayubu, ile point ambayo tulitoka kule, Ayubu 22. Ayubu 22 mstari wa 27 tulikuwa tunasoma kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani. Namba 2, mema atakujia. Namba 3 anaongea katika mstari wa 27. Ayubu 22 mstari wa 27. Anasema hivi, ukishamjua Mungu sasa, ukishamjua Mungu, anasema hivi, utamuomba yeye naye atakusikia. Ukishamjua sana huyu Mungu, anasema ukimuomba yeye atakusikia. Hallelujah. Kwa hiyo Mungu atusikie, we need to study the word of God. Kwa nini atakusikia? Kwa sababu ukishamjua yeye utaomba sawa sawa na mapenzi yake. Hasikii maombi ya wenye dhambi, bali anasikia maombi ya wenye haki. Maombi ya wenye dhambi anayosikia tu yale ya toba basi. Hayo tu ya toba basi. Lakini anasema anasikia maombi ya wenye haki. Anasikia maombi ya watoto wake, maombi ya watakatifu. Sasa anasema hivi, yule atakayemjua yeye, anasema utamuomba yeye naye atasikia. Why? Kwa nini? Kwa sababu umeshamjua. Kwa utaomba sawa sana mapenzi yake, utaomba sawa sana mipango yake, utaomba kwa kadri anavyotaka yeye, sio unavyotaka wewe, kwa kadri anavyotaka yeye. Kwa hiyo hii ni faida nyingine ya kumjua yeye. Tutakapomjua yeye, Mungu atasikia pale tuombapo. Kwa faida ya kwanza tumesema utakuwa na amani, ambapo tumeangalia Ayubu 22 mstari 21. Faida ya pili, utamjua yeye. Ukimjua yeye, mema atakujia. Sawa? Ambao ni Ayubu 22:21 na Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Namba 3 tumesema ukimuomba yeye atakusikia, ambao ni Ayubu 22 mstari wa 21. Point namba 4 ambayo ni faida ya 4, kwamba faida ya kumjua Mungu nyingine, kwamba ukimjua Mungu sana hutaangamia. Ukimjua Mungu sana hutaangamia. Ukimjua Mungu sana hutaangamia. Okay. Tutaangalia Hosea. Hosea Hosea sura ya 4 mstari wa 6, mstari maarufu sana tunaofahamu. Anasema hivi, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, nami nitakukataa wewe. Cheki hiki kitu. Anasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maana yake watu wangu wanaangamizwa kwa kutokunijua mimi. Watu wangu wanaangamizwa kwa kutokunijua mimi. Watu wangu wanaangamizwa kwa kutokunijua mimi. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa yangu. Maana yake watu wangu wanaangamizwa kwa kukataa kulijua neno la Mungu, kwa kukataa kumjua yeye. Kwa hiyo sasa wamekataa. Okay, anasema hivi, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa yangu, maana yake kwa kuwa wewe umelikataa neno langu, kwa kuwa wewe umelikataa neno langu, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani wangu kwangu. Hallelujah. Hallelujah. This is so powerful verse. Ngoja nirudie. Anasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kutokumjua Mungu. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, maana yake kwa kuwa wewe umelikataa neno la Mungu, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu. Anasema hivi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitasahau watoto wako. Glory to Jesus. Kwa ili Mungu asikusahau wewe, usisahau neno lake. Unataka Mungu akukumbuke, unataka Mungu akuone, usisahau neno lake. Lishike neno lake mchana na usiku, na Mungu atakukumbuka. Hapo Mungu analia, anasema utaangamia. Kwa nini? Kwa sababu kwa kukosa maarifa, kwa kuliacha kulisoma neno langu, kwa kutokulijua neno langu, kwa kutokunijua mimi, umeyakataa. Maana yake umelikataa neno langu. Sasa mimi nami nitakukataa wewe. Atakukataa wewe kwa sababu umelikataa neno lake. We invest your time kwenye neno lake. Kwa kuwa umesahau sheria yangu. Anasema kwa sababu umesahau neno langu. That means, ina maana kwamba umesahau neno la Mungu. Mimi nami nitasahau watoto wako. Mama, baba, unataka Mungu asisahau watoto wako? Unataka Mungu asisahau familia yako? Invest your time in the word of God. Soma, mjue yeye. Invest your time in the word of God. Kuna profit. Cheki hapa anasema atawasahau watoto wako. Why? Kwa sababu umeliacha neno lake. Umelitupilia mbali neno lake. Lakini ukitakapoweka moyo wako, utakapo feed your heart with the word of God, anasema hivi, hata wasahau watoto wako. Hata washikilia watoto wako. Hata utakapoondoka duniani, Mungu atakuwa na watoto wako. Atakuwa na watoto wako na vitukuu vyako, atavishikilia. Why? Kwa sababu wewe umelishika neno lake, umeliamini neno lake na umetembea kwenye hilo neno. Hallelujah, glory to Jesus. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia somo letu. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia somo letu. Okay. Ngoja tuombe sasa. Tumemaliza somo letu. Mungu akubariki kwa kufuatilia. Kwa tuombe sasa. Yesu, wewe ni Mungu, unaweza. Asante Bwana Yesu kwa watoto wako wamekusanyika Bwana Yesu mahali hapa tukijifunza neno lako katika Bible study hii. Tumejifunza faida 4 za kukujua wewe Bwana Yesu. Tumejifunza somo hili, faida 4 za kukujua wewe. Tumeangalia hatuwezi kukujua without neno lako, hatuwezi kukujua bila neno lako Bwana Yesu. Na tumeangalia ndani ya hilo neno kwamba kwenye neno lako tutakujua zaidi na zaidi. Tutauona utukufu wako, kwa sababu katika neno lako unafunua utukufu wako. Katika neno lako Bwana Yesu tutaziona nguvu zako, kwa sababu kwenye neno lako kuna nguvu. Katika neno lako tutauona upendo wako, tutauona moyo wako, tutayafahamu mapenzi yako, tutafahamu mipango yako, tutafahamu mawazo yako, kwa sababu mawazo yako yanafahamika kwenye neno la Mungu. Tunayajua mawazo yako kupitia neno lako. Yesu, umeahidi, umesema kwenye neno lako kwamba tutakapolijua neno lako, tutakapolishika neno lako hatutaangamia. Yesu, tusamehe kama tulisahau kusoma neno lako, kama tulisahau, tulitupilia mbali neno lako, hatukulitilia mkazo kulisoma. Yesu, tusamehe. Tusamehe Bwana Yesu. Tutakase na utuoshe kwa damu yako Bwana Yesu. Yesu, tunatamani, tuna kiu ya kulijua neno lako. Tupe nguvu ya kusoma neno lako. Wape watoto wako nguvu ya kusoma neno lako. Wape nguvu ya kusoma neno lako. Wape kiu na njaa. Kwa maneno yako nasema ni heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Wape watoto wako kiu na njaa ya kulisoma neno lako. Wape kiu Bwana Yesu. Kiu ya kulisoma neno lako.
Kiu ya kulitafakari neno lako mchana na usiku, kwa maana Mungu umeahidi tutakapofanya hivyo, kila tutakachokifanya kitafanikiwa, na chochote tutakachokifanya Bwana Yesu hakitakuwa skata, hakitaharibika, kwa sababu wewe Mungu umeahidi kwa neno lako kwamba chochote tutakachokifanya tutakapotafakari neno lako, tutakapo feed your heart with the word of God, wewe tutakachokifanya chochote kita prosper, kitafanikiwa. Na umeahidi Bwana Yesu hutawasahau watoto wetu tutakapokujua wewe sana sana sana, hutawasahau watoto wetu. Yesu, usiwasahau watoto wako, usiwasahau Bwana Yesu. Gusa mioyo yao, fungua ambao ni wagonjwa, fungua Bwana Yesu wenye shida, gusa Bwana Yesu, gusa maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu awabariki sana, mbarikiwe. Amina.